Karibu kwenye Top 10 Countdown ya The Third TV, na hii leo nimekuandalia listi ya wasanii 10 wa kike wasiojua kuimba. Yaani hawa wapo kwenye game ya Bongo Flava lakini wana force tu. Of course vipaji vyao kwa upande wa muziki havipo kabisa. So wengine wanatoka katika industry ya Bongo Movie, wengine ma video vixen, lakini wengine wameamua tu kujitafuta huku kwenye game ya Bongo Flava lakini vipaji vyao haviwaruhusu kabisa kuwapo huku bwana. Anyways, tutakwenda kuhesabu kuanzia namba 10 mpaka namba 1. So namna ambavyo imepangwa listi hii kuanzia namba 10 huku ndiko ambako kwenye wenye uafadhali kidogo, lakini huko namba 1 hawa ndio boko kabisa. So kabla hatujakwenda kuifungua listi yetu, mimi naomba nikukumbushe subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na top 10 zote, lakini pia bila kusahau breaking news na interviews mbalimbali na wasanii huwa zinadondoka hapa kila siku. Okay, so moja kwa moja tunaanza na namba 10 katika listi yetu ambayo imekamatwa na Gigy Money. Of course Gigy Money huyu alikuwa ni video vixen back in days ambaye baadaye akaamua kujitafuta na kuingia moja kwa moja katika game ya muziki wa Bongo Flava kupitia akaunti yake ya YouTube. Gigy Money ana subscribers 88,000, lakini na of course Gigy ana ngoma nyingi sana hapo mjini YouTube. Ngoma yake ambayo imefanya vizuri kwa kiasi fulani kwa siku za hivi karibuni ni Amapiano ya Sobona ambayo alitoa mwishoni mwa mwaka 2022, lakini siku za hivi karibuni pia Gigy Money ameachia ngoma mpya mwaka huu mpya wa 2023 inaitwa Dharau, na mpaka hivi sasa ina views 40,000 pale mjini YouTube. So Gigy Money kwa upande wake hatuwezi kusema kwamba hana kabisa kipaji cha muziki, na kwake yeye ni at least. That's why nikakwambia kwa nafasi ya 10 huku kidogo huyu atakuwa na afadhali 9, 8, 7, lakini namba 1 huko bwana ndo atakuacha mdomo wazi. Anyway, tudondoke na nafasi ya 9 right now ambayo imekwenda kwake Hamisa Mobetto. Huyu Madam Hero yeye of course wengi walimfahamu zaidi kwa upande wa video vixen, lakini zaidi zaidi kwa upande wa Bongo Movie ambako alikuwa akifanya poa huko bwana, kabla ya kuamua sasa kujikita rasmi katika harakati za muziki wa Bongo Flava. So Hamisa Mobetto naye pia kupitia akaunti yake official ya YouTube ana subscribers 229,000, lakini naye pia ana ngoma nyingi sana pale mjini YouTube. Of course Hamisa Mobetto amekuwa akipokea comment negative nyingi sana kutoka kwa mashabiki na wadau wa muziki, japo naye ana mashabiki zake pia, lakini wengi wamekuwa akiikataa namna ambavyo amekuwa akiimba sauti yake na nini, so watu wadai kwamba design kama vile ana force kipaji hicho cha muziki. Hamisa Mobetto, moja kati ya ngoma yake ambayo ilikwenda viral sana ni Dia Hamina Ex Wangu, ambayo hii ni remix aliyofanya na Senator Kilaka. So mpaka hivi sasa ina views milioni 8 kutoka huko mjini YouTube. Lakini kubwa zaidi ambalo wengi wanaweza kuwa hawafahamu ni kwamba Hamisa Mobetto bwana ameachia mpaka EP. So ameamua kuwa serious sana na game hii ya Bongo Flava. EP yake inaitwa Truly, so unaweza ukapita mjini YouTube huko ukacheki na ngoma nyingi sana hapo ndani, lakini EP hii haijaenda kabisa. Yani ni moja kati ya EP ambazo hazifanyi vizuri katika game ya Bongo Flava. That's why tunasema kwamba Hamisa Mobetto naye pia kipaji chake kwa upande wa muziki wa Bongo Flava ni butu. Okay, namba 8 ni Rose Ndauka. Huyu ni msanii ambaye anafanya muziki aina ya hip hop, lakini Rose Ndauka wengi walimfahamu zaidi kwa upande wa Bongo Movie. Amefanya movie nyingi sana Rose Ndauka kabla ya kuamua ku switch na kuanza kufanya muziki pia. Mapokezi yake kwa mashabiki wa muziki yamekuwa ni hafifu sana. Rose Ndauka account yake rasmi kabisa pale mjini YouTube ina subscribers 20,000, kitu ambacho huwezi ukategemea kabisa kwa superstar kama huyu. So Rose Ndauka anaimba muziki aina ya hip hop na ana ngoma nyingi sana. Kuna ngoma ambayo alishawahi kufanya na Stemo, hii inaitwa Asante Baba, ina views 20,000. Lakini pia Rose Ndauka ana ngoma ambayo inaitwa Sijali, hii ndio kidogo imetembea, ina views 240,000, aliitoa mwaka 2021 mwanzoni kabisa mwezi wa pili. Okay, ana ngoma nyingi sana Rose Ndauka huyo, ambazo pia unaweza ukapita pale mjini YouTube na ukajionea. Lakini amekuwa akipokea comment nyingi sana negative kutoka kwa wadau wa muziki wakidai kwamba aachane na hizi harakati za muziki na aendelee tu na mishemishe zake za movie na mambo ya fashion na vitu vingine. Lakini Rose Ndauka amegoma kabisa kuachana na muziki na ameahidi kwamba atazidi kupambana mpaka kieleweke. So yupo hapo katika nafasi ya 8. Na nafasi ya 7 imekwenda kwake Sonia, mtoto wa Mona Lisa. Huyu naye pia ameamua kukomaa na game ya Bongo Flava. Of course wengi wanamfahamu zaidi kwa upande wa mitindo na fashion, lakini pia kwa upande wa muziki wa Bongo Flava Sonia ni moja kati ya wapambanaji ambaye ameamua kuwa anafanya cover za wasanii tofauti tofauti na ana ngoma nyingi sana pale mjini YouTube. Ana subscribers 39,000. Ngoma yake ambayo iliwahi kutembea zaidi kuliko ya nyimbo zake zote, yani ngoma iliyotazamwa zaidi ni ngoma ambayo inaitwa Mama Yake Sofia. Hii nayo ni cover ambayo ina views zaidi ya 700,000 pale YouTube. Lakini pia na cover nyingi sana, ashafanya cover ya Jux In Case You Don't Know, lakini na ngoma nyingine nyingi sana. So unaweza ukapita pale mjini YouTube ukamtafuta Sonia wa Mona Lisa and then ukicheck out ngoma zake tofauti tofauti, pia ukajaji kwa upande wako na kuja kutupa comment hapa. Je, unampa max ngapi ama tumweke nafasi ngapi? Na right now tudondoke na namba 6 ambayo hii imekwenda kwake Official Nai. Huyu naye pia ni moja kati ya wasanii ambao aliamua kuforce na kuingia katika game ya Bongo Flava, lakini game ikamkataa, so akaamua kutoka na kuikacha game hii ya Bongo Flava. Of course Nai huyu ni video vixen ambaye amekuwa akifanya poa na wengi wanamkubali sana kwa upande huo wa video vixen. So ma video vixen wengi sana wamekuwa wakiswitch na kuingia katika game ya Bongo Flava moja kwa moja baada ya kuona design kama vile kitu ambacho wanakipata ni tofauti na walichostahili. I mean, pesa wanayoipata ni ndogo, so wanaamua na wao pia kufanya muziki, au sio? Wanahisi kuwa ni rahisi pia. So wengine wamekuwa wakiangukia pua, lakini wengine wanatoboa na vitu kama hizo hapo. Huyu pia anafanya muziki aina ya rap, so ni moja kati ya marapa wa kike kibongobongo hapa. Lakini kwa upande wake alijaribu akafanya ngoma mbili tu, na alipoona hazitembei kama ambavyo yeye alitegemea, akaamua ku left, akajiondoa kabisa katika masuala hayo ya muziki. So Official Nai pale mjini YouTube subscribers 5,000 tu. So unaweza ukaona namna ambavyo mashabiki wamemkataa kwa upande wa game ya muziki wa Bongo Flava. Yani yeye labda aendelee tu na mishemishe za video vixen na vitu kama hizo hapo. So ana ngoma mbili. Ngoma yake ya kwanza inaitwa Sio Size Yao, lakini ngoma yake nyingine inaitwa Makubwa, hiyo alifanya na Baddest. So ngoma ambayo imetembea zaidi ni Sio Size Yao ambayo mpaka sasa ina views 100,000 pale mjini YouTube, lakini hii ngoma aliyofanya Baddest ina views 35,000 tu. Okay, so huyo ni Official Nai ambaye amekamata nafasi ya 6, na nafasi ya 5 imekwenda kwake Ebitoke. Huyu ni mchekeshaji ambaye wengi tulimfahamu zaidi kutoka katika industry ya comedy kibongo bongo hapa, lakini baadaye akawa surprise watu kwa kuamua kuanza moja kwa moja kuimba muziki aina ya Bongo Flava. Na Ebitoke ana ngoma tofauti tofauti. Ana ngoma ambayo inaitwa Solo, hii ina views zaidi ya 200,000 huko mjini YouTube. Lakini pia ashafanya ngoma na Lorenzo inaitwa Do You Love Me na views 300,000 hapo mjini YouTube pia, na ngoma nyinginezo ambazo unaweza ukacheck out katika official account yake ya YouTube, then ukacheck na pia ukaja kutupa judgment yako. Je, unahisi Ebitoke anafanya poa katika game ya Bongo Flava ama anapoteza muda tu pia? Anyway, hiyo mimi nakuachia wewe bwana. Namba 4 huyo Ebitoke, na namba 3 imekwenda kwa Official Lin. Huyu naye pia ni mmoja kati ya video vixen ambao aliamua kujaribu kufanya muziki, au sio bana? Kupitia akaunti yake rasmi kabisa ya YouTube ana subscribers 21,000 ambao nao pia hatukutegemea kuona msanii kama huyu mwenye account ya muda mrefu sana pale mjini YouTube, zaidi ya miaka miwili mitatu hivi, lakini subscribers bado wapo chini sana. Ana ngoma tofauti tofauti.
Moja kati ya ngoma zake ni Maneno ambayo hiyo imetoka miaka miwili iliyopita pale mjini YouTube, lakini pia Chokoza hii ina views 6,000 tu na ilitoka mwaka 2021 mwishoni kabisa. So unaweza kuona namna ambavyo game imekuwa ikimkataa pia. So anyway, okay, so right now ni time ya kutazama nafasi ya tatu ambayo hii imekwenda kwa Irene Uwoya. Inaweza ikakushangaza kidogo kumuona katika list hii, lakini naye pia aliwahi kujaribu kufanya muziki bwana, japo namna ya ushairi wake alifanya ni namna fulani hivi ya kuongea tu, kama namna ambavyo tumeona amekuwa akifanya mjomba Mrisho Mpoto, au sio? Yani ni mashairi fulani hivi ya kuongea. So tunaweza tukasema alijaribu na baadaye akaona kwamba this is impossible, akaamua kuachana kabisa na mambo hizo. Ngoma hiyo ilikuwa inaitwa Tata na alifanya na Serinza. Okay, yes, ipo pale mjini YouTube, unaweza ukapita ukacheki Irene Uwoya and Serinza, ngoma inaitwa Tata. So utamsikiliza and then pia unaweza ukaja kutupa comment yako hapa juu ya utakachokisikia huko bana. Okay, tutazame namba 2 right now ambayo imekwenda kwake Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel naye pia alishawahi kujaribu kufanya muziki miaka ya nyuma kidogo, lakini pia akaona muziki design kama vile hauwezi ukamfikisha pale ambapo yeye anapataka, ama aliona kwamba kipaji hicho hana. Alishawahi kushirikishwa na msanii ambaye anaitwa January 11, wakatoa ngoma inaitwa Movie Star, na ngoma hii ilitoka mwaka 2013 mpaka sasa ina miaka 9, lakini ina views 59,000 tu pale mjini YouTube. That's why tunasema kwamba Aunty Ezekiel naye pia bwana game ya Bongo Flava imemkataa. Okay, ni nafasi ya pili hiyo. Nafasi ya kwanza imekwenda kwake Wema Sepetu. Of course unaweza kuwa nawe pia ulikuwa ufahamu kwamba Wema Sepetu ashawahi kujaribu kufanya muziki, lakini baada ya kuona kwamba kama vile muziki si kipaji chake, kuamua tena kujaribu kufanya muziki. Wema Sepetu mwaka 2019 aliingia studio na Haitham Kim, wakafanya ngoma inayoitwa Playboy, lakini ngoma hiyo mpaka hivi sasa ina views milioni 1. So I don't know why Wema Sepetu akaamua kukacha kabisa masuala ya muziki, hajaingia tena studio, wakati ngoma ambayo aliwahi kushirikishwa ilitembea kwa kiasi fulani, au sio bana? Anyway, maybe yeye mwenyewe alijijudge akaona kuwa hana kipaji hicho. Okay, so hiyo ndo listi ya wasanii 10 wa kike wasiokuwa na kipaji cha muziki, lakini wana force kuwa kwenye game na wana force kupambana. Maybe labda siku moja wanaweza wakatoboa, au sio? Okay, so subscribe channel hii right now kwa bado hujafanya hivyo, lakini pia usisahau kutuachia maoni yako juu ya listi hii. Unahisi nani akae nafasi gani, ama nani tumemsahau bwana, au nani tumemuonea kumweka katika listi hii hapa? Dondosha comment yako, usiache kusubscribe ili usiwe unapitwa na stories zote za burudani, bila kusahau breaking news zote, interviews na wasanii huwa zinadondoka hapa kila siku.